Ligi ikimalizika rasmi, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, huku bingwa mtetezi Dar es Salaam Afrika akikabidhiwa kombe lake na amekuwa bingwa kihistoria kwa kuchukua kombe hilo mara 29, lakini pia ameweza kuchukua kombe jipya ambalo limezinduliwa rasmi na wadhamini na pamoja na bodi ya ligi NBC. Sasa baada ya ligi hiyo kuisha, kumekuwa na mjadala mzito sana katika mitandao ya kijamii, katika vyombo mbalimbali vya habari vikiripoti kuhusiana na tuzo ya mfungaji bora, kwani Saido Ntibazonkiza kutoka Simba akiwa amefunga magoli 17 katika mchezo wa 23, lakini Fiston Mayele yeye akifunga magoli naye 17. Sasa twende tukatizame sheria inasema nini kuhusiana na kiatu cha ufungaji bora. Tunaanza na refari wa zamani huyu Othman Kazi anasema kwamba ufungaji bora kimsingi huamuliwa kwa idadi ya jumla ya magoli yaliyofungwa na mchezaji mwenye magoli yanayowazidi wapinzani wake kwenye shindano husika. Ila inapotokea zaidi ya mchezaji mmoja kulingana na kwa ufungaji bora na anayeongoza mwisho wa shindano husika, basi vinginevyo vifuatavyo vitatumika kubaini mfungaji bora. Cha kwanza, idadi ya assist, yani pasi za magoli. Cha pili ni dakika chache alizozicheza. Kanuni hii ilitungwa tarehe 15 Disemba mwaka 2022 na Shirikisho la Soka Ulimwenguni FIFA kwa ajili ya mashindano ya kituo kama Kombe la Dunia. Kwa hiyo sheria hii ilitungwa na FIFA kwamba kama wachezaji wamelingana magoli katika ligi husika, basi vitangaliwa vitu viwili. Kitu cha kwanza watatizama idadi ya assist, kitu cha pili watatizama dakika alizocheza. Hatuna cha lakini mpaka sasa kitendawili hakijateguliwa, kwani bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira Tanzania TFF hajaeleza wazi kwamba mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC ni nani kati ya Fiston Mayele akiwa na magoli 17, lakini Saido Ntibazonkiza naye akiwa na magoli 17. Kwa hivyo wao walisema tusubirie kwanza waweze kutizama kanuni zao zinasemaje. Kwa hivyo mpaka sasa hatujui nani mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini tunachojua tu ni kwamba Saido Ntibazonkiza ana magoli 17 na Fiston Kalala Mayele ana magoli 17. Kwa hivyo hatuna cha ziada, na hiyo ndio taarifa ambayo tumekuletea siku ya leo kuhusiana na sheria ya ligi kuu ya kuhusu mfungaji bora wa ligi.